Shirika, Baba Paroko, kamati tendaji ya hapa Kipawa, waumini wote, wageni waalikwa, Mungu ni mwema na kila wakati. Basi naomba tusikilize historia fupi ya shirika la Roho Mtakatifu. Wamisionari wa shirika la Roho Mtakatifu ni shirika lililoanzishwa na Padre Claude Poullart des Places huko Ufaransa tarehe 27 Mei mwaka 1703, siku ya sherehe ya Pentekoste. Hiki ni kikundi cha wamisionari waliojiaminisha na kujiweka wakfu chini ya ulinzi na tunza ya Roho Mtakatifu kwa msaada wa Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, wakiwa na lengo la kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya huduma kwa kanisa, hususani katika maeneo na mazingira magumu na hatarishi, bila kusahau uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu kiroho na kimwili. Shirika hili lina waanzilishi wawili ambao ni Padre Claude Poullart des Places na Francis Maria Paul Libermann. Hii ilitokea kwa sababu Libermann alipoenda Roma kusajili shirika lake la Moyo Safi wa Bikira Maria, ilionekana karama na malengo yake yakifanana na malengo na karama ya shirika lililosajiliwa ambalo ni shirika la Roho Mtakatifu. Libermann alishauriwa kujiunga na shirika la Roho Mtakatifu ili kuendeleza kazi nzuri ya kueneza Injili. Ndiyo maana baada ya umoja huo mwaka 1848 shirika lilijulikana kama Shirika la Roho Mtakatifu chini ya ulinzi wa Moyo Safi wa Bikira Maria. Karama ya shirika ni uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu kimwili na kiroho, kwa kutoa kipaumbele kwa maskini na waishio pembezoni mwa jamii, pia sehemu ambazo kanisa linashindwa kupeleka watendakazi. Ni shirika ambalo linaenea kutoa huduma kwa kanisa katika maeneo mbalimbali duniani. Wamisionari wa Roho Mtakatifu wameenea katika nchi 63 duniani na hapa barani Afrika wanafanya utume katika nchi 28. Shirika la Wamisionari wa Roho Mtakatifu wamekuwa mstari wa mbele katika huduma ya elimu makini barani Afrika, huduma kwa wakimbizi na wahamiaji, pamoja na kuendelea kujikita katika majadiliano ya kidini ili kujenga na kuimarisha misingi ya haki, amani, upendo, maridhiano kati ya watu wa mataifa, hatimaye dunia iweze kuwa mahali pazuri pa kuishi. Kwa upande wa Afrika Mashariki, shirika lilianza mwaka 1863 ambapo Padri Hona akitokea Zanzibar akiwa na masista wengine watatu wa shirika la Fide Marie na mabruda wengine watatu waliweka makazi yao Bagamoyo. Majiundo ya provinsia ya Afrika Mashariki yakaanza Bagamoyo na kuenea upande wa Morogoro, Kilimanjaro, Mombasa, Kenya, na baadaye shirika lilizidi kuenea upande wa Uganda na Ethiopia. Kutokana na ukomavu na ukubwa wa provinsia ya Afrika Mashariki, ilipendekezwa kuanzishwa kwa provinsia zingine mbalimbali kama vile provinsia ya Tanzania, provinsia ya Kenya, Ugandan Group na Ethiopia, ambapo nchi zote hizi zinaunda umoja wa circumscription ya Afrika Mashariki. Mwaka 2008 mkuu wa shirika duniani alishauri circumscription ya Afrika Mashariki kugawanywa katika provinsia mbalimbali, ambapo tuliweza kuzalisha hizo provinsia za Tanzania, Kenya, Uganda na Ethiopia. Kutokana na mabadiliko hayo, mkuu wa shirika alishauri pia kila kundi iwe na uongozi wao na kuendelea kukua na ushirikiano wa karibu kati ya nchi hizi ambao unajulikana kama UCEAF. Umoja huu una malengo ya pamoja yatokanayo na kauli mbiu ya shirika, roho moja na moyo mmoja. Roho moja, ili kuleta cornum
Anima una.
cornum, hicho ni Kilatini, ili kuleta ufanisi katika utume na kufanya malezi ya pamoja kwa wanafunzi kutoka hatua za awali hadi ngazi ya juu. Ndio maana siku ya leo basi tuko hapa wanafunzi kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, Ethiopia na hata Gabon. Hadi sasa provinsia ya Tanzania ina wanachama zaidi ya 136, Kenya ina wanachama zaidi ya 80, Uganda ina wanachama zaidi ya 50 na Ethiopia yenye wanachama 14. Roho moja,
Moyo mmoja.
cornum.
Anima una. Tumpigie makofi. Kama mlivyosikia hii historia fupi kabisa ya shirika la Roho Mtakatifu, huyu frateri atawapa simu namba yake ili muweze kupata hii historia kwa njia ya soft copy wenye WhatsApp, sio ya mambo mengine. Sawa jamani? Kwa sababu hiyo tunaendana na ule mwito wa kuhifadhi mazingira. Tukigawanya makaratasi hapa hayatatutosha, miti mingi itakufa. Uongo ukweli? Ile nani ya Baba Mtakatifu inaitwaje? Maana
Sinodi.
ya watoto wanajua eh?
Laudato Si.
Inaitwaje?
Laudato Si.
Kulinda mazingira. Kwa hiyo Laudato Si. Na kwa sababu ya kulinda mazingira, frateri atawapa namba yake na watu.